Mstari wa kwanza mpaka wa sita. Tumikeni mpo? Tumikeni mpo? Tasoma mstari wa kwanza na sisi tutapokea kutoka kwenu mstari wa pili na mstari wa mwisho wa sita tutasoma pamoja. Tumikeni watatuongoza, watasoma mstari wa kwanza unaotangulia, alafu sisi sote tutajibu kwa mstari wa pili na mstari wa sita tutasoma wote kwa pamoja. Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli. Wote amen. Kristo amefufuka. Hizo ndio sauti za watu wenye ushindi. Ushindi wa kufufuka umeondoa kule kuzomewa kwamba huyu kiongozi wao, mfalme wao amekufa. Sasa tunakifua mbele kwa sababu amefufuka. Tunamshukuru Mungu. Hebu tumshangilie kwa mazito matatu. Sasa asante upendo wako mkuu. Kaburi halina nguvu tena, maana yote haya Mungu yametimia katika kufufuka kwako. Tumekuja mbele za uso wako Mungu katika asubuhi ya leo kukushukuru na kutukuza Mfalme, kwamba lile jiwe zito umeliondoa, na hata jiwe lile ambalo lilizuia baraka zetu umeliondoa, na lile jiwe lenye kuleta kufunika magonjwa umeliondoa. Bwana Yesu, tunakushukuru. Sifa, pokea sifa za midomo yetu na mioyo yetu ikaumbike Mungu kwa chanzo cha kushukuru wewe katika maisha yetu mazima, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sini kwa 332. Bwana Mungu wetu yuko hapa pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Sehemu ile ya kwanza. Kiti chako cha rehema na kitasa Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara zaidi ya adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ya leo ni ukurasa wa 288.
Haleluya, Bwana amefufuka. Haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki.
Bwana akae nanyi. Kristo amefufuka. Basi tutakiane amani ya Pasaka hii tukiwa watu wenye furaha, furaha ya ushindi. Tutakiane amani, tutakiane amani, tutakiane amani, amani ya Bwana. Tutakiane amani, amani ya Bwana. Tutakiane baraka, tutakiane baraka, baraka ya Bwana. Tutakiane baraka, baraka ya Bwana. Tutakiane ushindi, tutakiane ushindi, ushindi wa Bwana. Tutakiane ushindi, ushindi wa Bwana. Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu. Asante, asante sana. Sema nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tuombe. Mungu, kwa kufa kwake mwana wako umeshinda dhambi na mauti, na kwa kufufuka kwake umeturejeshea uzima wa milele. Utujalie kushikamana na hayo, ili utukufu na kukushukuru daima kwa yeye Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Somo la pili baada ya Zaburi kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 13 mstari wa 34 mpaka 40. Mstari wa 34 hadi mstari wa 40.
Tena ya kuwa alimfufua katika wafu asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi: nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena na pengine, hata mwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi na ijulikane kwenu ndugu zenu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote yasiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Angalieni basi isiwajilie habari ile iliyonenwa katika manabii. Amen.
Nyote tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni kote kukiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume, tukisema: na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae. Nawe kila saa hawezi mwingine Yesu, Yesu, nakuhitaji vilivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi, nakujia. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba Mungu mwenye enzi yote, ketie juu mbinguni, kwa unyenyekevu tunakuja mbele zako. Tumekuja na sadaka zetu mikononi mwetu, lakini msingi mkubwa ni kwamba mioyo yetu tunaitoa kwa dhabihu iliyo hai mbele zako. Ni kwa hiari yetu sisi wenyewe Mungu tunakutolea, maana kwako ndiko kuliko na baraka, kwako ndiko kuliko na chemichemi ya uzima, kwako ndiko kuliko na chemichemi ya maisha yetu. Ulipotupa bustani ya Edeni kwamba tuitunze na tuitunze, lakini pia tuilime. Baada ya kupata, tunakuletea sifa za mioyo yetu kwa njia ya matoleo haya Bwana.
Zaidi na zaidi. Haleluya, haleluya. Jambo linalonifurahisha ni moja tu. Nilipofungua kitabu cha Luka 24 mstari wa 2, anasema wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Ina maana aliyekuwemo kaburini alikuwa hayumo tena, amefufuka kwenda mbinguni juu. Haleluya. Na kama kuna jiwe lilikuwa limewekwa juu yako, oh, limevingirishwa na ni lazima utoke katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jiwe lililokuwa limekandamiza afya yako limevingirishwa. Amina. Jiwe lililokuwa limekandamiza uchumi limevingirishwa. Amina. Jiwe lililokuwa limekandamiza ndoa limevingirishwa. Amina. Jiwe lililokuwa limekandamiza huduma yako limevingirishwa. Amina. Mtu mmoja aseme Yesu, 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 Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Jiwe limevingirishwa. Mathayo.
Na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Amen. Somo letu ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8, samahani, sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Ninasoma katika jina la Bwana. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, tunakushukuru na kukutukuza kwa sababu ya siku kama hii. Tunaomba utubariki, uwepo pamoja nasi tunapotafakari neno lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tuketi. Nikishika hii huwa sina hakika sauti inasikikaje kule au huku. Inaweza kuwa ya juu sana, inaweza kuwa ya chini sana, sina namna ya kujua. Kule nyuma mnanisikia nikizungumza kwa utaratibu huu, sijui kule mwisho unaweza kuinua mkono kama unanisikia. Asante, nitajaribu kusimama hapa. Haya maneno ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo tuliyosoma toka Injili ya Yohana yanaunganishwa na maneno ukisoma kutoka hizo Injili nyingine tatu, na mara nyingi inasaidia sababu mahali fulani unakuta mwinjilisti huyu ameachia habari fulani hakuisimulia, lakini mwingine ameongeza. Kwa ukizisoma zote kwa pamoja unapata picha ya ujumla mambo yalivyokwenda kwa mtiririko ya kuhusu ufufuko wa Yesu. Tunaloliona katika somo hili na tukisoma sehemu nyingine, kwanza ni hiyo ya kwamba kwa siku kuanzia Ijumaa kufika siku kama hii alfajiri, siku kama hii, kwa wafuasi wa Yesu ulikuwa wakati mgumu sana kwa wakati ule. Sisi tuna bahati kwa kuwa tunasoma jambo lililotokea. Tunajua tayari kuanzia Ijumaa, Alhamisi tunaadhimisha kufa na kuteswa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kwa sababu tunafanya kumbukumbu ya mambo yaliyotokea, inakuwa rahisi kidogo kujua nini kitafuata.
Na ndio maana hata matangazo, sisi tunatangaza hata kabla. Leo tutakuwa na ibada hii, Jumapili tuna ibada. Hakukuwa na kitu cha namna hii. Ni kwa sababu sisi tunajua tayari tukio limetokea, inakuwa afadhali kidogo kuliko hawa wanafunzi wa Yesu. Ilikuwa giza tupu mbele yao, hawakuwa na uzoefu, hawakuwa na picha kwamba ikifika Jumapili kutakuwa na ufufuko wa Yesu. Walichojua kilichotokea tangu Alhamisi jioni ni ya kwamba Bwana wao amekamatwa, ameteswa sana sana kama tulivyosikia Ijumaa, na amezikwa kaburini, tena jiwe zito limewekwa juu ya kaburi lake. Ndio mwisho. Na ndio maana tunaposoma Biblia habari za tukio hili, unakuta imekuwa ngumu sana kwao kuamini vinginevyo kuliko kujua kwamba Yesu amekufa, huo ndio mwisho. Tujikumbushe tu kidogo kwa kuangalia vile vile yanayosimuliwa katika Injili nyingine. Tunaambiwa kwamba ile jioni walipokuja kumkamata Yesu, wanafunzi wote walikimbia. Haidhuru Petro alikuja kufuatia fuatia kwa mbali kidogo baadaye, lakini inasema ukisoma katika Injili ya nafikiri ya Marko mstari wa 50, sijui kama ni sawa, lakini anasema walipoona ya kwamba amekamatwa, wanafunzi wote walitimua mbio wakaondoka, wakamwacha Yesu. Ni hali ya kukata tamaa na ni hali ya woga wa hakika. Na toka wakati ule wanajua kwamba wameenda, amezikwa na jiwe kuu limewekwa juu ya kaburi. Hata huyu Mariam Magdalene tunayesoma hapa habari, anakwenda alfajiri, mahali pengine anasema alikuwa na wenzake, anakwenda sio kwa matumaini ya kumwona Yesu hata kidogo. Anakwenda tu kukamilisha taratibu zilizokuwa zimebakia, labda wampake pake marhamu nyingine na zaidi na zaidi, lakini sio kwa lengo la kukutana na Yesu aliyo hai, kwa sababu wao walijua tulikuwa naye, wameshamtendea waliomtendea, amekufa, amezikwa, ndio mwisho wa matumaini yao. Kwa hiyo anakwenda kuangalia kaburi au kuona mwili wa Yesu mfu. Na hata unaposoma mahali pengine, anaposema walikuwa wanawake, kwa sababu mahali pengine anasema alikuwa Magdalene na wenzake, wanazungumza njiani, sijui ni nani atatusaidia kuondoa lile jiwe mahali pale. Hii ni lugha ya watu waliokata tamaa. Wanajua jiwe kuu liliwekwa pale mlangoni pa kaburi, liko pale, wanashangaa tu, sijui tutafanyaje. Kwa mawazo yao na uelewa wao ni ya kwamba kule kuna mfu tu. Na ukikuta hata wanapokutana na malaika anawaambia imekuwa ngumu kuamini. Mahali fulani anasema wale kina Magdalena waliporudi kuambia wale wanafunzi wengine, wale wanafunzi wengine walipuuzia habari hizi, wakaona kama ni upuuzi. Inasema hivyo mahali pengine. Na hata anaposema sijui Mariam Magdalena anakutana na Yesu pale bustanini, anafikiri labda ni mtunza bustani, anamuuliza kama ni wewe umeuchukua ule mwili, maanake yule mfu. Kwa hiyo anazungumza mawazo yao ni juu ya Yesu mfu tu wakati wote. Ndio maana hata alipofufuka kutana na wanafunzi wamejaa mashaka mashaka tu, kina Tomaso ndio basi, mimi siwezi kuamini hizo porojo zenu kwamba amefufuka, mpaka nihakikishe mimi mwenyewe. Hali nzima inathibitisha kwamba kwao juu ya kufa kwa Yesu Hapakuwa na shaka na kwamba huo ulikuwa ndio mwisho wake. Mtu asizungumze tena habari sijui amefufuka amefufuka. Kwa wengine ilikuwa kama ni hadithi. Kwa tunaweza kuona jinsi ilivyokuwa jambo la kushtusha mno, lakini vile vile jambo la furaha kuu kusikia eti amefufuka, tena amefufuka kweli kweli. Hatuwezi kupata shida. Kwa nini waliona shaka? Hata tungekuwa mimi na wewe, ingetuchukua muda mrefu kufikia mpaka mahali tutakaposema sasa naamini kweli amefufuka. Tungetaka kupata uthibitisho, tungekuwa na mashaka tu, na wao iliwachukua muda mpaka waweze kuamini. Lakini ingekuwa rahisi kuamini, ungekuwa wewe. Mbona hata siku hizi tunapata shida, si ndio? Nimepata kuona watu wamedondosha jeneza kwa sababu walipokuwa wamebeba mtu wao wanajua amekufa na wanajua wafu hawafufuki. Sasa watu wamebeba jeneza, wanakuta mtu anakohoa kwenye jeneza, wakadondosha jeneza kwa hofu, kwa sababu sio kitu cha kawaida mtu kwenye jeneza kukohoa. Akawatisha waliobeba jeneza, wakaangusha jeneza, wanataka kukimbia kwa sababu hatujazoea vitu namna hiyo. Kuna habari nyingine kwamba kwenye kijiji, mimi nakaa kijijini kwetu kule, kama kule kwetu, wanasema kijana mmoja mzuri mwema aliyependwa na wanakijiji alikuwa mahali kama Dar es Salaam, anafanya kazi yake kule. Sasa wamesikia amekufa, wanakijiji wote wakasononeka, wanalia lia, amekufa yule kijana mzuri, mtoto wetu jamani, amekufa. Ukapita muda, baada ya kama miezi mitatu, lakini kwa kweli kumbe zilikuwa ni habari, ni porojo tu, na mtu alikuwa amekosea, so watu wanavumisha maneno. Baada ya miezi mitatu, na yeye amesikia kule nyumbani bwana wanalia lia, wanasema umekufa. Nikasema basi itabidi niende. Samehe nyumbani. Ungeingia kijijini kwangu, ni ndani, ni msituni kidogo, tena ukashuka saa ambazo sio zenyewe. Watu nisamehe sana, atakimbia kweli. Sasa ameshuka kijana wa watu na begi yake, mchana anatembea kwenda kijijini kwake. Kila anaposogea wakamtambua. Wale waliomtambua mara ya kwanza wanaanza kuonyeshana, unamwona yule, unamwona yule, wanatimua mbio. Mbona tulisikia amekufa, unamwona yule, si mambo gani yanatokea? Wanatimua mbio. Kadri anavyosogea kijiji kizima wanatimua mbio, wanasema yule waliyesema amekufa eti sijui sijui. Badala ya kwenda kumkumbatia na kufurahi, hofu imewajaa, kwa sababu sio kawaida yetu kusikia habari za wafu wanafufuka. Ndio nasema hata kama wakati ule wenzetu ilikuwa ngumu, hata sisi, hata baada ya kujua kwamba kuna nguvu ya Yesu inafufua watu, sio rahisi. Ukisikia mtu alikufa miezi mitatu nyumbani, alafu anakuja unasema ni hii hapana, nafikiri naona mambo yasiyo sawa sawa. Kwa ilikuwa ngumu, lakini walipothibitishiwa, walipopata uhakika juu ya uhakika wa kufufuka kwa Yesu, ilikuwa jambo la furaha kuu sana, jambo la shangwe kubwa mno. Ndio maana unakuta hata kwenye kalenda yetu kichwa cha somo kinaanza na haleluya, Yesu amefufuka. Habari ya ufufuo wa Yesu ni habari njema, ni habari ya furaha.
Ni habari ya matumaini kwa kila mmoja wetu. Inatusaidia, inatuhakikishia kwamba kumbe hata sisi tutafufuka au tutafufuliwa siku moja. Ndio sababu Mtume Paulo ameandika kwa Wakorintho kwanza mstari mlango wa 15, Kristo amefufuka. Kama hangefufuka, sisi tungekuwa watu wa kuonewa huruma, kwa sababu tungekuwa tunaamini ya kwamba Yesu yu hai ambaye si hai. Tungekuwa tunaweka imani katika mtu aliyeishia kaburini. Kama Yesu asingefufuka kutoka kwa wafu, kanisa la Mungu lisingekuwako na sisi wote tusingekuwepo, sababu hata ingekuwa kama kichekesho, naamini juu ya Yesu aliyeishia kaburini. Lakini kwamba alifufuka kutoka kwa wafu inatupa matumaini makubwa juu ya kufufuka sisi wenyewe, juu ya kufufuka rafiki na wapendwa wetu. Inatupa uhakika ni jambo linalowezekana, kwa sababu kuna mmoja aliyeshinda kifo. Katika habari zote kwa Wakristo ambayo inaitwa habari njema ni hii: Yesu amefufuka, alikufa msalabani ndiyo kwa ajili ya dhambi zetu, lakini alifufuka, amekuwa mshindi na ana uwezo wa kutupa ushindi hata sisi. Sio hapa, lakini mahali pengine ni pale mnakumbuka hawa kina Magdalene na wenzake wanapoelekea kaburini, wanajiuliza uliza njiani, sijui nani atatuondolea lile jiwe kuu lililowekwa langoni pa kaburi. Ni hali ya kawaida, kwa sababu hawakujua kuna muujiza Mungu aliyoutenda. Lakini walipofika wamekuta kaburi limeondolewa. Kabla hata hawajafika, jibu kwa shida yao limeshapatikana. Na ufufuko wa Yesu unatusaidia kujua ya kwamba mizigo yetu yote, mashaka yetu yote, hofu zetu zote na mambo kama hayo yana jibu lake. Na Mungu anatoa jibu kabla hata hatujafika mwisho wa njia, kabla hatujafika mahali pa kusema sasa sijui nifanyeje nifanyeje. Mungu ameshatangulia kutoa jibu. Hawa walipoelekea kaburini wamekuwa na maswali mengi, ni nani atakayetusaidia kuondoa lile jiwe? Sasa jiwe linaweza kuwa kila kitu katika maisha yetu. Kila mmoja wetu ana mambo yanayomsumbua, ana mambo yanayomtilia mashaka. Kuna siku anakosa amani, kuna siku tunaugua, tuna maswali mengi sana. Wakati mwingine unasema sasa nifanyeje? Hata wakati unajaribu kuomba unakuta hata hujui namna ya kuomba. Lakini habari kama hii ya ufufuko wa Yesu, ya kwamba Magdalene na wenzake walielekea kaburini, wana maswali, wana mashaka, kabla hawajafika kule, jibu likawa limeshatokea. Maana walipofika, majibu yake yako mbele yetu kabla ya sisi hata kufika. Ndio maana tunasaidiana, kushauriana katika safari yenu ya Kikristo ya kila mmoja wetu, na kila mmoja wetu ana thamani machoni pa Mungu. Kila mmoja wetu. Tusijitese mno kujaribu kupata jibu kabla ya wakati wake. Wakati utakapofika, Bwana atakupa jibu, atatoa jibu. Kuna wakati Mpaka unapofika mwisho wa safari ndipo unapojua kumbe kulikuwa na jibu kwa tatizo langu na maswali yangu na mahangaiko yangu na hofu yangu. Kabla hawajafika kaburini wakakuta jiwe limebingirishwa. Kwa hiyo ufufuko wenyewe kwetu ni msaada mkubwa kwamba na sisi tutafufuka, na sisi tutakuwa na uzima wa milele kama Yesu alivyoahidi. Kama Yesu asingefufuka, tungekuwa sisi ni wapiga porojo tu. Sasa sisi si wapiga porojo, tunazungumza juu ya habari ya hakika. Aliyefufuka kutoka kwa wafu ndio huyo huyo mwenye uwezo wa kuja kutufufua na kutupa uzima wa milele kila mmoja wetu. Lakini naomba tusahau hilo nililosema. Tusibebe mizigo mingi na kujitwisha mizigo mingi ya wasiwasi, ya mashaka, ya hofu, ya hiki na hiki na hiki, kana kwamba hatujui mbele yetu yuko mshindi ambaye ana majibu kwa maswali yetu, hata kama majibu kwa maswali yetu hatuyapati kwa wakati huu. Kabla sijamaliza, nilitaka tu kukumbusha neno moja pale. Hapa tunamwona Magdalena. Hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alikwenda kaburini, na kama nilivyosema mahali pengine anazungumza juu ya kina mama wengi tu. Hapa na mahali pengine, na katika Agano Jipya nzima na pengine Biblia, nafasi ya wanawake katika kumtumikia Mungu ni kubwa sana. Maana yake wanawake katika kumtumikia Yesu, katika kutumika katika kanisa la Mungu, wana nafasi muhimu sana. Na ndio maana ni makosa makubwa kwa mtu yeyote, awe wa kiume au wa kike, kupuuza huduma ya kina mama ndani ya kanisa la Mungu. Kwa sababu hata hapa Yesu alipokufa, watu waliofanya sehemu kubwa ni kina mama. Hata pale msalabani tunaambiwa waliokuwepo kweli, waliokuwa wanalia walikuwa ni kina mama. Na hawa wanaowahi kwenda kaburini sio wanaume, ni kina mama. Hawa wanaokwenda hata wakati wa kumzika Yesu, waliokuwepo zaidi ni kina mama. Mahali pengi tu wapo pale. Ukisoma Injili ya Luka inaeleza mifano mingi sana Yesu anapoonyesha mwelekeo wa karibu sana kwa wanawake. Na hata katika kanisa letu kwa wakati wetu huu, kwa mtu yeyote aliye na macho ya kuona, wanawake au kina mama wana sehemu muhimu sana kwa kazi na maisha ya kanisa la Mungu. Mahali popote pale, shughuli zozote zile. Ukiangalia hata mahudhurio kwenye ibada, sio hapa tu, idadi kubwa ni wanawake. Hata hizi kwaya zetu hapa, nilipoketi pale nimejaribu kuhesabu kidogo wale waliokuwa mbele yangu. Sasa huku sikuhesabu, lakini nikiangalia idadi kubwa, karibu robo tatu ya wanakwaya ni kina mama. Pale nafikiri wako 21, nilihesabu kama watu 21 hivi. Katika watu 21 wanakwaya walioimba kabla yake, hapana, wala hawakuwa 21, walikuwa 20 na wengine wote isipokuwa watatu. Wengine wote waimba kwaya walikuwa wanawake, watatu tu walikuwa ndio wanaume. Hawa waki praise, nimesema praise nini? Walikuwa kama 21 hapa. Nafikiri hapo wanaume walikuwa kama 6 7 hivi, Lakini sio hapo, mahali pengi kazi zinazofanywa katika sharika zetu za kupokea wageni, sijui za kupamba kanisa, sijui za kuwa na kitulano, naita kitulano lugha ya huko tunakotokea, lakini ni kina mama. Na hii habari ya kufufuka kwa Yesu, katika habari nzima ya kufufuka kwa Yesu, wale ambao wamekuwa na sehemu kubwa sana ni kina mama. Ninataka tutahadharishane katika kanisa la Mungu. Mtu asifikiri ninazungumza kwa kuwa wapo kina mama wengi hapa. Hapana. Hata ningesimama katikati ya wanaume, pengine ingekuwa ndio rahisi zaidi mimi kuzungumza. Tuthamini, tuheshimu, tumshukuru Mungu kwa nafasi, kwa neema Mungu aliyowapa wanawake kutumika katika kanisa la Mungu. Na Mungu anathamini sana hiyo. Na ndio maana inakera sana unapofika katika kanisa la Mungu, unakuta kuna watu wanafunga macho wasione umuhimu na mchango mkubwa wa wanawake katika kanisa la Mungu. Miaka fulani ya huko nyuma tulikuwa na kazi ngumu sana kushawishiana juu ya umuhimu wa wanawake kuwa wainjilisti, kuwa wachungaji. Ilichukua muda mrefu, lakini ndio ukweli wenyewe kwamba Mungu anawatumia. Hata wao wanaweza kuwa mahali popote, wanaweza kuwa mkuu wa jimbo, wanaweza kuwa msaidizi wa askofu, wanaweza kuwa askofu, wanaweza kufanya huduma yoyote na wana sehemu kubwa katika kanisa la Mungu. Sasa habari hii ya ufufuko wa Yesu pale inatusaidia vile vile kuona Magdalena, Maria Magdalena na wenzake walipokuwa na sehemu kubwa. Kwa hiyo niliyosema kwa kifupi ni Yesu amefufuka, ni jambo la hakika. Wanafunzi wake walikuwa na mashaka mengi, lakini hatimaye wakathibitishiwa ya kwamba Yesu amefufuka kwa hakika. Na ufufuko wa Yesu ndio tumaini letu, kwamba imani yetu si bure. Lakini nimesema vile vile katika kanisa la Mungu na hapa hasa katika habari hii, sehemu ya wanawake katika kumfuata, katika kumtumikia Bwana inaonekana wazi wazi, na ni wajibu wetu sisi kuithamini. Kupitayo akili zote, ituhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Takatifu Baba yetu wa mbinguni, umejaa fadhili nyingi, umeturuhusu watoto wako tukuabudu na kulitaja jina lako. Asante Mungu kwa ajili ya mambo mengi uliyotutendea siku hii ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya kufufuka kwake Yesu Kristo, amefufua hata imani zetu. Asante kwamba umeturuhusu hata tulete vya kutolea katika madhabahu yako itakatifu. Nasi Mungu tumetoa kwa moyo na kwa hiari yetu wenyewe. Tunakushukuru Mungu kwamba sadaka hizi zitanena mbele zako zikikukumbusha Mungu, maana wewe unasema sadaka inafanyika ukumbusho mbele zako. Watoto wako hawa Mungu wana mambo mengi majumbani mwao, wengine kulitokea misiba, wengine wana wagonjwa, wengine biashara zinasumbua, wengine kazi za kuajiriwa na kujiajiri zinasumbua, zimejaa changamoto nyingi, na wengine Mungu yamkini wanataka wazungumze na wewe. Na wewe Mungu umekuwa na hekima sana, unasema njoni na tuhojiane ili sisi tupate yale tunayotarajia kuyapata kutoka kwako.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki, akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwisho wa ibada yetu ya siku ya Bwana ya leo, siku ya kukumbuka kufufuka kwake Yesu Kristo, siku ya Jumapili. Karibuni nyote tena kwenye ibada zingine zote zinazofuata, mnakaribishwa sana.